Huku visa vya kueneza taarifa za uongo na potovu miongoni mwa vijana katika majukwaa ya kidijitali zikiendelea kukithiri, Muungano wa Elimu ya Katiba na Mageuzi ikishirikiana na ubalozi wa Ufini umeingilia kati kutoa hamasisho kwa vijana kwa kuwapa mafunzo jinsi ya kutumia demokrasia ya kuzungumza. Mwanahabari wetu Ochieng Cynthia alihudhuria mkutano huo uliofanyika hapa jijini Nairobi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kadri habari potovu zinavyozidi kuenea zikiwasilishwa na vijana hasa kwenye mitandao ya kijamii, ndivyo kunayo haja ya uhamasishaji dhidi ya matumizi ya uhuru wa mawasiliano, uwajibikaji na udhibiti wa ujumbe hizo. Kwa mujibu huo, Muungano wa Elimu ya Katiba na Mageuzi ikishirikiana na ubalozi wa Ufini imejitokeza chini ya muungano wa vijana Tuchanuke kutoa mafunzo na hamasisho kwa vijana jinsi ya kutumia jukwaa hizo za kidijitali pasi na kuvunja sheria na kusambaza habari potovu.
We are not only creating awareness on disinformation and misinformation as well as fake news, but also engaging different stakeholders from government, academia, media, and civil society on best ways on how to safeguard our freedom of expression and speech without falling victims of fake news.
Ili kufanikisha suala hili, afisa mkuu mtendaji wa muungano huo Joshua Changwony alieleza baadhi ya hatua ambazo muungano huo umetumia kuwafikia vijana kwa njia ya mafunzo.
Conducting a fellowship of young people to undergo a 6 months training by facilitators who are well equipped with knowledge and skills on misinformation and disinformation. We use podcasts, which we upload in social media for many people to get this message freely, engaging with experts, technology companies, government departments that are responsible in regulating information and communication.
Aidha, Joshua alitaja kuwa matumizi ya televisheni ya KU imesaidia kufikia idadi kubwa ya vijana, huku akitaja faida, mchango na utangamano wa wanafunzi wa chuo hicho kwenye muungano huo.
We've had participation from different universities, and Kenyatta University is one of the universities that have really given a lot of support, where we have quite a number of fellows drawn from Kenyatta University, as well as also essay writers. We had one of the students being awarded today from Kenyatta University, who did a very excellent essay.
Hata hivyo, wito ulitolewa kwa serikali ya Kenya pamoja na mashirika mengine kushirikiana ili kuwekeza sheria na vigezo vya kudhibiti matumizi ya majukwaa ya kijamii kwa vijana.
Concerted effort from stakeholders, the media, the civil society. We have the Ministry of Information, Communication and Technology. The key recommendation was probably to take this a notch higher and even introduce digital democracy and digital learning as part of co-curriculum activities that will be taught in the higher education.
One way we can do this is through cooperation, not just within our country, but with other countries as well, and the organizations that are in control of the social media. Social media platforms are not just limited to our country alone. They're limited not just to our jurisdiction, but to the other countries. So there's need to have international cooperation.
Kwa upande wake, wakili Esther Kago alitaja baadhi ya sheria ambazo zinafaa kuzingatiwa ili pasitokee ukiukaji wa uhuru wa kuwasilisha hoja mitandaoni, huku akitoa wito kwa vijana kuifahamu fika sheria.
Can be a risk to you as an individual and what can be a risk to another individual.
Hafla hii imetokana na tukio la hivi karibuni ambapo vijana wameonekana kujitokeza bila uoga mitandaoni na kutoa hisia zao kukashifu utendakazi wa viongozi nchini. Kadri vijana wanavyozidi kutumia majukwaa ya kidijitali, shirika la Creco limewahimiza kuwajibika na kuthibitisha jumbe hizo kabla ya kuzieneza. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.